Records. Diana B on this.
E bwana, wimbo huu wa Diana Marua ama ukipenda mama ya Bahati ama ukipenda bibi ya Bahati, kwa sasa bibi ya tajiri, wakati tu ameweka wimbo wake wa bibi ya tajiri hapo jana, na leo ninapozungumza, ninapoweka video hii ambapo ni tarehe 4, amini usiamini, wimbo huu haujafika masaa 24, lakini amini usiamini, una zaidi ya viewers 260K, yani 260,000. Sio jambo la kawaida kwa wanamuziki wengi tokea hapa Kenya, lakini wimbo huu unazidi kuwa mkubwa na unazidi kuzungumziwa katika maeneo mbalimbali, na sio Kenya tu, hata pale Tanzania. Tumepata kuona kwamba kuna baadhi ya media za Tanzania pale wanazungumza ama pale Tanzania wanachanganua kuhusiana na huu wimbo wa Diana Marua ambao unazidi kufanya vizuri sana. Mule ndani kwenye video kuna baadhi ya nguo ambazo alitumia, bila shaka pia zimezidi kuleta hisia katika mashabiki, hasa mashabiki wa kike, wanazungumzia sana mavazi aliyovaa Diana B. Lakini pia kwenye video hii kuna baadhi ya wasanii ambao aliwataja akitumia picha zao kama vile Isa, ambapo tune ya wimbo huo ama instrumentals, kuna ngoma fulani ya Isa aliimbaga hapo kitambo, ambapo Diana Marua alitumia na bila shaka alitumia picha yake kwa hali ya kumsifu hivi. Lakini kuna wasanii kama Khaligraph Jones pamoja na Diamond ambapo alionekana kurarua picha zao tu, lakini sio kwa ubaya, yani ni art tu yake pale ndani. Lakini huku nje tunaona mashabiki wakizungumza mambo tofauti tofauti kuhusiana na mambo hayo. Kuna media fulani pale Tanzania amesema kwamba wanasema kwamba kile kitendo cha Diana B kurarua picha ya Diamond Platnumz kidogo kimeibua hisia, huku nimeona wengine wakisema kwamba Bahati huenda akaomba msamaha, lakini kama tunavyojua ni art tu kwenye wimbo. Basi mpenzi mtazamaji, usiende mbali, maanake tunazidi kufuatilia habari hizi, na iwapo tutapata geni, bila shaka tutakuwa tukikujuza.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.